Asante mtazamaji wa Mandai TV kwa kuendelea kuwa nasi na kutufuatilia kituo chako bora cha matangazo. Hii ni Mandai TV. Mimi naitwa Bakari Suya na hizi ni tiba za Dr. Mandai, update mbalimbali na kuletea. Sasa leo ni zamu ya kufahamu kitu ambacho kinaitwa tende, ni tiba ya kufunga choo. Ushawahi kusikia? Sasa sikia hii leo. Unapokula chakula kinaanzia mdomoni, kinasukumwa na koo kwenda tumboni, ambapo huingia kwenye utumbo mdogo kupitia mkubwa na hatimaye kutolewa nje kama kinyesi. Inachukua kati ya saa 2 hadi 8. Chakula hupita katika mkondo wote uliotajwa kwa kutegemea ni cha aina gani. Hali ya kufunga choo inatokea iwapo utumbo mkubwa utashindwa kufanya kazi yake kikamilifu, ambao ndio mkondo wa mwisho kupitia chakula. Zipo sababu nyingi za kufunga choo ikiwemo kula vyakula vilivyokobolewa, vya kukaangwa, kutokunywa maji ya kutosha, kula nyama kwa kiasi kikubwa, utumiaji kwa wingi wa chai na kahawa na kula kupita kiasi. Pia kula vyakula visivyofaa kutokana kutokuwa na muda maalum wa kula chakula, utumiaji kiholela dawa za kuharisha, udhaifu wa misuli ya tumbo, kutokuwa na mazoezi ya kutosha na shinikizo la kihisia. Dalili za kufunga choo ni pamoja na kutokwenda chooni kama ilivyo kawaida, kutoa kinyesi kigumu sana, ulimi kuwa na utando mweupe, harufu mbaya mdomoni, kukosa hamu ya kula na kutokeza chunusi nyingi mara mara moja. Aidha, tiba tatizo hilo itakuwa ni tija na kuendelea kudumu ikiwa utafuata kanuni bora za afya na kubadilisha maisha yako yalingane na hitaji la afya yako. Tiba yake ni hivi: loweka nusu kilo ya tende kwa maji kiasi wakati wa jioni. Acha hadi asubuhi, zitakuwa uji uji. Tengeneza juisi ya tende baada ya kuamka kabla ya kula chochote. Kunywa juisi yote uliyoitengeneza, usile chakula kingine hadi mchana. Tiba hii ni ya siku 3 mfululizo, utaondokana na tatizo hilo. Kama huna tende, kula nusu kilo ya papai lililoiva vizuri kila asubuhi muda wa siku 7. Tunda hili linafanya kazi kama dawa ya kuharisha ambalo ni msaada mkubwa kwa tatizo hilo. Lakini kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Au tupigie kwa namba 0745 90 06 00 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo. Namna ya kufika katika kituo chetu, weza niandikia kupitia barua pepe drmandaitz@gmail.com au tembelea TV yetu Mandai TV Online, utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Asante. Mimi naitwa Bakari Suya, endelea kuwa nasi.